Tutakuwa na ibada ya kujiungamanisha. Leo tutajifunza namna gani ya kuvunja zile zinazotushambulia. Tukimaliza kesho tunajiungamanisha, alafu uone kama mambo yako yataharibika. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nazungumzia kwa nini watu wanafanyiwa kinga. Kwa sababu wanapata ulinzi. Na asubuhi nikafundisha nikasema, nguvu inayoongoza mfumo wa maisha yako inategemea chumvi iliyoko ndani ya mtumishi wake wa madhabahu hiyo, ambaye chumvi hiyo kazi yake ni kuponya, kulinda, kukinga, kuhifadhi, kutunza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wengi wanadhani kila mtumishi anaweza akawa na kinga ya kuwakinga wengine. Ndio maana mnatoka hapa mnaendaga kwa waganga huko kutafuta kinga, si ni kweli? Wengine si tulishachanjwa chale, wengine si tulishaenda makaburini. Sasa ngoja nikwambie athari za kutafuta kinga nje ya madhabahu ya Mungu. Kwa mfano, kule kwenye madhabahu zingine, kwa mfano makaburini ni madhabahu, kwenye miti mikubwa madhabahu, njia panda madhabahu, ardhi hii unayoiona, mahali ambapo mtu atasimama kuwapiza miungu yake, kuita vitu vyake, kutoa sadaka, kufanya kafara, kuchinja na kadhalika, pale panaitwa madhabahu. Pia kuna madhabahu za maji, kwa mfano mabwawa kama yale ya Mihongo, au kwenye mito mikubwa au ziwani au baharini, ni mahali ambapo watu wanaenda kutafuta nguvu ya utajiri, ya mali, fedha na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi tunapokuja hapa, kuna maapizo yalishafanyika, tulishaharibu mimba, tulishapoteza mali, tulishafilisika, tulishalaaniwa, tulishanenewa vibaya, ndoa zilishakufa, maisha yalishakuwa magumu kwa sababu ya zile madhabahu tulizopitia tukafanya agano. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu zote zilizo nje ya ufalme wa Mungu lazima damu imwagike. Hamjaelewa bado? Damu lazima damu ifanyike. Ukiona matajiri wote hawa unaowaona, wenye mabasi, wenye mali nyingi, lazima wawe na sadaka ya kuchinja. Aidha watatoa watu au watatoa wanyama. Wale matajiri wakubwa wanaoweza kununua ngamia, siku hiyo mabasi yao yanapotoka bandarini lazima ya wachinje ngamia na hizo nyama wawape maskini wale. Nini maana yake? Zile nyama zikitolewa kwa maskini, wakala wakamshukuru Mungu, tayari sadaka yao imepokelewa na miungu yake. Wakisha shiba wakaanza kusema asante, tumeshiba, mambo yake yananyooka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utajiri una siri nyingi. Usimwone mtu katajirika ukadhani anatajirika tu. Kuna mambo makubwa ya hatari yanayofanyika kwenye maisha yao, na wana ujasiri mkubwa sana, na wakipewa masharti ya kumtoa mtu wako tayari kutoa mtu ili waweze kuimarisha biashara zao na utajiri wao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe mwana wa Mungu unawezaje kuwa tajiri na wakati uchinji, utoe kafara, umwagi damu, unawezaje? Bwana Yesu asifiwe. Cha pili, kwa nini unaabudu lakini bado kuna roho za uharibifu kwenye maisha yako? Juzi tulifuta zile roho za Amaleki na watu mlihudhuria kabisa na mkatoka hapa mioyo imekunjuka, kwa sababu Nchi yetu kidogo ikawa na watu wenye uelewa, walifunguliwa, kila mtu akaanza kufanya kazi na kila mtu akaanza kupata kipato chake. Hali ya kufilisika kimaisha, kimawazo, kiuchumi ikakoma, kwa sababu madhabahu ile haitembei tena na wala haionekani kwa watu na haipewi nguvu tena ya kutoa uvuvio kwa maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Leo kanisa, hata wengine mnatamani kwenda kwenye sherehe hizo. Mimi nilikuwa miongoni mwao kwa sababu nilikuwa nimeajiriwa na serikali, nisingeacha kwenda. Na tulikuwa tunaimba mpaka na mashairi. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu zina nguvu ya kucontrol maisha yako, mfumo wowote wa maisha yako. Na jana nilisema mfumo unaoshikilia maisha yako, biashara yako, kazi. Sasa usipogundua ni madhabahu gani ambayo unatakiwa ujiungamanishe nayo, kwa hiyo ukawa na mashaka na ibada unazofanya, sadaka unazotoa, na mahali unakoabudia na mahali unakotoa sadaka, ina maana kwamba hautaweza kuona mafanikio ya kweli, kwa sababu nguvu ya madhabahu ina control mfumo wako wa maisha, kwa sababu tayari ulijiungamanisha kwa sadaka namna moja ama nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Hamjaelewa bado. Ulipoenda kwa mganga, kuna vitu alikwambia ufanye. Wangapi waliwahi kwenda kwa mganga? Hata mimi niliwahi kwenda. Nyie ambao hamjawahi kwenda, Mungu awabariki sana. Yaani nyie watakatifu sana. Turudie. Wangapi waliwahi kwenda kwa mganga yeyote? Wangapi waliwahi kucheza kamari? Kubeti? Aha. Wangapi waliwahi kwenda baa? Wakanywa? Aha. Zote hizo ni madhabahu zote. Uliwahi kufanya ibada pasipo wewe kujua na ukashiriki ibada za sanamu bila wewe kujua. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi waliwahi kwenda makaburini kupalilia tu hata kaburi la bibi, kaburi la babu, kaburi la ndugu, wote. Haleluya. Haleluya. Kuna mahospitali ambayo kazi yake ni kutoa mimba. Kazi yake ni kufanyaje? Kutoa mimba, abortion. Na kwenye mahospitali hayo kuna vyombo vya kupokelea zile mimba changa na wanahifadhi, na kuna mahali zinapelekwa kwa ajili ya mambo fulani ya kitabibu au kwa ajili ya sayansi huko. Wangapi waliwahi kutoa mimba? Kuna wengine ziliharibika, kuna wengine walitoa. Amina. Kila tendo lolote la kumwaga damu ni ibada kamili inayokuunganisha na agano na madhabahu yoyote iliyodai damu. Damu. Na pasipo damu agano haliwezi kuwa na nguvu. Kwa hiyo maagano mengi tuliyofanya yalihusisha vitu vilivyo hai vinavyotoa damu kwa makusudi ya kukamatilia mfumo wako wa maisha yako, kwa sababu pasipo damu agano haliwezi kutimilizwa. Na ndio maana Kristo alipokwenda msalabani, kitu cha kwanza walichofanya ni kumtoboa ubavu wake, damu ikamwagika na ikapata maji, ili lile agano jipya litimie, kwa sababu iko damu iliyomwagika kwa ajili ya ukombozi na ondoleo la dhambi kwa watu wake. Kama Kristo alifanyika kuwa dhabihu na akafanyika kuwa madhabahu ambayo inatukutanisha sisi wote kuabudu kupitia jina lake ambayo ndio madhabahu Kwa kazi kubwa tunayofanya leo ni kuhakikisha madhabahu hii inaleta majibu sawasawa na jinsi ulivyoomba. Madhabahu zote zinazofanya kazi ziwe za nje, za ulimwengu wa giza, ziwe kwenye maji, ziwe kwenye anga, ziwe kwenye mito mikubwa, lazima maombi yafanyike na sadaka lazima zitolewe. Sijui mnanielewa? Sasa kinga iko wapi? Hapa. Iko wapi? Hamjaelewa bado. Kinga iko wapi? Asubuhi nikasema hivi, Yesu anasema ninyi ni chumvi ya dunia. Maana ya chumvi ya dunia ni uponyaji, ulinzi, kuhifadhiwa, kutunzwa, kutegemezwa. Kitu chochote ukikipaka chumvi, hata kama ni nyama leo, kanunue nyama ipake chumvi, ianike tu juani ikauke, haiozi. Kwa nini? Ndani yake kuna uzima, kuna uponyaji. Na ndio maana ukichukua chumvi ukaikoroga kwenye maji, ukichemsha inabaki kuwa chumvi na wala haipungui. Ukiweka kilo 1 utapata kilo 1. Kwa hiyo nguvu ya kuvunja chumvi haipo, na nguvu ya kuweza kudisolve chumvi mpaka ikaisha haipo. Hata ukichukua maji mengi yachemshe yaishe, lakini chumvi itabaki ile ile uliyokuwa umeiweka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chumvi iko ndani ya muhudumu wa Mungu aliyeko kwenye madhabahu hiyo. Hamjaelewa bado? Ndio maana kuna wahudumu wengine wa madhabahu zingine hawawezi wakakuombea ukafanikiwa. Hamjaelewa bado? Ni kweli sio kweli? Ni kweli sio kweli? Kuna watu wengi hapa mmekuja hapa, na wakati mwingine hamwabudu hapa, lakini mliposikia tangazo mkaja, si ni kweli? Lakini mmekuja kuponea wapi? Hapa. Na kule mlikuwa mnaambiwa huko hakuna Mungu. Huyu anayesema hakuna Mungu hana chumvi ndani yake, na wala sio chumvi ya kukuponya. Si mnanielewa? Kwa hiyo leo utapata majibu yako, utapata. Na ndio maana nimesema ninavunja nini? Navunja nini? Nitakueleza ujue kwa nini mambo yako yalikufa, ujue kwa nini mambo yako yalichelewa, ujue kwa nini uliharibu mimba yako, ujue kwa nini biashara yako ilikufa, ujue kwa nini nyumba yako iliungua, ujue kwa nini gari yako iliungua, ujue kwa nini duka lako liliungua, ujue kwa nini upendwi, ujue kwa nini uliachika, ujue kwa nini ulikataliwa, ujue. Na usipojua maana yake hutaielewa kinga, na kinga iko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu kijana aliunguliwa maduka huyu. Huyu hapa. Kumbe naye yupo. Huyu hapa. Maduka mawili kagongwa. Na nikawa naomba moto ukazima. Huyu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna madhabahu ya kuzima mioto migeni inayotumwa kwenye maisha yako. Na leo moto wa hapa una nguvu sana ya kuzima mioto mingine. Na tunaenda kuzima mioto yoyote inayoharibu maisha yako. Ziko madhabahu zinazofifisha akili, nafsi. Unaweza ukapumbaa, huwezi kujua kinachokupumbaza, huwezi kujua kinachokufanya usitesite. Kumbe kuna madhabahu inayotamka majina yako, na leo Magonjwa ya kulogwa yapo, na madhabahu za kiganga na kichawi ndizo zinatuma magonjwa ya kuleta magonjwa yasiyoeleweka. Kwa nini leo watu wanapona? Wanapona kwa sababu madhabahu ya moto yenye chumvi, yenye mhudumu mwenye chumvi inaleta majibu sawasawa na mahitaji yako. Na leo utapata sawasawa na majibu yako, sawasawa na mahitaji yako. Mimba haitaharibika, wala tumbo la uzao litabeba utasa, maana Bwana amesema hapatakuwepo katikati yenu aliye tasa wala mwenye kuharibu mimba. Leo mimba zote zitafufuka, hata kama imekufa mpumui itafufuka. Hata kazi yako kama imekufa, leo ni siku ya ufufuo, maana madhabahu ina jibu ya ufufuo. Kanisa lazima lidhihirishe nguvu ya Mungu, sio maneno tu. Maneno hayawezi kuleta majibu. Lazima Mungu aonekane, ajitukuze, watu wapone, watu wainuliwe, watu watajirike, watu walale mahali pazuri, watu wawe na maisha mema. Ziko ajali zinazotokea kwenye maisha, kwenye familia fulani fulani. Mimi nilikuwa miongoni mwa wale walikuwa wanapata ajali sana. Kila mwaka lazima nikutane na ajali. Kumbe nikagundua madhabahu ya nyumbani inadai mimi nisipate mafanikio. Kwa madhabahu ya nyumbani kwenu, ya familia na ukoo wako, haitaki wewe uwe na mali, umiliki mali, maana babu zako na babu zako hakuna aliyewahi kujenga hata nyumba, hakuna aliyewahi kununua gari wala baiskeli. Zile roho za familia hazitakubali wewe ununue chochote. Kazi yake ni kudai kwamba sisi mbona hatukuwa navyo, na wewe ubaki kama sisi, maana ni damu inayodai, kwa sababu damu ya agano iliyofanyika kwenye madhabahu zile haitaki mtu wa familia yeyote afanikiwe. Leo utafanikiwa kabisa, utafanikiwa. Kwa nilipogundua kwamba magomvi, vita, mikosi, laana zinatoka nilikotoka, niliamua kuchenji maombi yangu. Na wewe leo chenji maombi yako.
Kike, wa kike wana chumba chao, wa kiume wana chumba chao. Unajua nikwambie kitu gani walikuwa wanaangalia? Nikwambie, umechora tatu unaweka pembeni. Ulishafanyiwa Sodoma, tendo la wanasema kinyume na maumbile, pembeni. Ulishafanyiwa surgery ya kimaumbo, pembeni. Unainama, wanakukagua, wakikuta wewe mwanaume ulishabikiliwa huko, pembeni. Sasa kama wanatakiwa watakatifu kazini kwenye sehemu nyeti za serikali, iweje sisi kanisani tusipate watu wenye Umeona hiyo? Umeona? Unajua nimejifunza vingi, kumbe tulipokuwa tunajifunza juu ya madhabahu, kuna tukio ambalo ninajifunza kupitia haya. Kwa nini watafiti waone hivi vitu? Kwa sababu hawataajiri mtu ambaye ni shoga, msagaji. Nilikuwa nasoma kitabu cha nafikiri kitabu cha Yeremia sura ya 22. Baadaye nitarudi hapo kwenye Zaburi. Nimesema leo navunja Nivunje? Vunja ukimya. Kwa nini tunavunja ukimya? Unajua usipoyaeleza mambo haya sawa sawa, utakuwa unawapiga watu maneno, na mimi huwa sipendagi kupiga maneno, na ndio maana nikiamua kueleza jambo na nisisitiza ili mtu aelewe, asibaki hewani. Kuna watu wanafunga na kuomba makanisani, lakini matatizo yao hayajawahi kuisha ng'oo. Ninyi si mlikuwa mnafunga na kuomba, mbona hamkujibiwa mpaka Mwenezi alipokuja hapa? Sikiliza, madhabahu yoyote yenye masharti magumu haiwezi kuleta majibu sahihi, lakini madhabahu ya kweli yenye kutoa uhuru ili watu wamwabudu Mungu wao katika madhabahu yao, inayotoa uhuru wa kufanya chochote unachotaka. Ukitaka kufanya biashara yoyote fanya. Na nataka hivi, wale ambao wana biashara au wanataka kuanzisha biashara, utaniona ofisini, nitakwambia cha kufanya. Kwa sababu nikisema hapa, wengine mtaanza kuwa wachawi. Nawaambia ukweli, wengine mtakuwa wachawi. Lakini nikikwambia personal hivi hivi hivi, utaelewa na utaona biashara yako. Kwa mfano, kuna jamaa hapa anajenga guest house mpya. Wewe si unaitwa nani? Nitakwambia kwa nini guest house haijai, na hiyo unaongeza sasa, uje nikwambie ijae. Basi. Sasa mbona mimi hujaniambia mimi, bora huyo ameshanionyesha na nimeona. Na wewe ukinionyesha nitakwambia fanya hivi, fanya hivi. Sijui mnanielewa? Chumvi niko hapa. Chumvi, kwa sababu hujajua kunitumia, sio rahisi mimi nikakwambia sasa nataka unitumie. Chumvi unachukua mwenyewe, unaweka size unayo, na ukitaka chumvi nyingi kali sawa, lakini itakuumiza. Bora uchukue size. Mmenielewa? Mmenielewa? Je, mnataka kweli mafanikio ya kweli? Mimi sasa hivi mtu asije ofisini kwangu kuniambia habari za ugonjwa. Wewe njoo uniambie mimi nina biashara na mtaji wangu, na ukitaka nipeleke hapo, au mimi nifanye kitu niseme. Basi imeisha.
Ndio nikusomea mstari wa 28. Yeremia sura ya 22 mstari wa 28. Je, mtu huyo Konia ni chombo kilichodharauliwa na kuvunjika? Washie hiyo. Narudia. Je, mtu huyo Konia ni chombo kilichodharauliwa na kuvunjika, ni chombo kisichopendeza. Mbona wametupwa? Wametupwa yeye na watoto wake na wazao wake, na kutupwa katika nchi wasioijua. E nchi, e nchi, nchi, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi: andikeni habari za mtu huyo, kwamba hana watoto, kwamba hana kwamba mtu huyo hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa katika wazao wake, katika kunini sioni kutawala. Jamani, mimi sioni hapa. Atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Unamuona huyu Konia, Mungu anashangaa kwa habari zake alivyotupa na wazao wake, na inaambiwa nchi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hatafanikiwa na wala watoto wake na uzao wake hawatafanikiwa, na hakuna mtu atakayefanikiwa. Ni madhabahu inaandika habari za mtu huyo. Na wewe pengine madhabahu imeandika habari zako kwamba hautafanikiwa. Leo madhabahu ya ukombozi na urejesho inasema utafanikiwa. Tutapiga kila madhabahu kwenye mji huu, tutapiga kila madhabahu kwenye vijiji unakotoka, mahali popote ambako watu wanafanyia ibada, wanataja na jina lako, wanataja na biashara yako unayofanya, wanataja na mke wako na watoto. Nataka nikwambie, ulimwengu wa giza unajua kila kitu. Ndio maana ukitoka hapo ukaenda Sengerema ukakutana na mganga Sengerema, atakutajia jina la baba yako na mama yako na nini na ukoo wako, kwa sababu ndani yake kuna roho ya utambuzi. Ile roho inafanya kazi pamoja na miungu ya baba yako, inafanya kazi pamoja na mizimu ya baba yako. Kwa nini anajua? Unasema kweli ni mganga? Sio mganga, yeye anatumia roho za mizimu zinazotokana na ukoo wako na familia yako, ndizo zinazompasha habari. Sisi tumepewa kazi moja ya kumsikiliza Roho Mtakatifu atuambie tuwasaidie watu kwa jinsi gani, ili tujue matatizo yao yaondoke, yale matatizo yasiendelee kuwakalia watu. Watu wajenge majumba wakae, watu wanunue magari waendeshe, watu wazae watoto wakue, watu watoto wao wasome wapate kazi. Kuna madhabahu za kisiasa, madhabahu za kisiasa hizo ni hatari zenyewe kutoa watu. Unaona watoto wamepotea, sijui zero zero kafanyaje, basi limepinduka, watu wamekufa. Madhabahu hizo za kisiasa. Na leo hizo madhabahu za kisiasa Tutazizima watu wasikufe. Wasifanyeje? Kuna mtu mmoja ni mtume, alifanya kosa akakamatwa. Alipokamatwa wakamwambia mtu mmoja, nenda kamtoe, mwambie mtawala wa nchi amtoe. Yule jamaa akasema nitaenda. Kaenda akazungumza na kiongozi. Haleluya! Baba, ninaomba kanisa limenituma tumtoe ndugu yetu. Sasa baba, niambie, unipe kibali nikamtoe. Sasa alipofika akamwambia, kwanza niambie ni kafara gani ulipewa wewe kutoa, na ukisha niambia utanilipa milioni 600. Akamwambia, mimi kafara yangu kila nikifanya ibada lazima watu wafe. Yaani kila ibada akifanya lazima. Cha pili, mimi nilichimbiwa kaburi nikazikwa, kabaki kichwa na mkono mmoja, nikashikilizwa Biblia, nikaapishwa kwamba mimi kila ibada nitakayofanya ili nipate utajiri watu lazima wafanye wafe, na siruhusiwi kukaa na familia wala kuzaa wala nini. Imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Unaona madhabahu zilivyo, zinakuapiza na unaweza ukafanya tukio ambalo litagharimu maisha yako na maisha ya watu. Yule kijana akasema, baada ya kusema maneno hayo, na mimi nikaingiziwa hela yangu kwenye akaunti, nikaenda nikamtoa. Akaniambia, usione mtu kafanikiwa, kumbe katoa kafara kubwa sana. Siku moja mimi nilikuwa naenda kununua nondo. Kuna kiwanda fulani cha nondo cha Mrusi, Warusi hawa. Na nilikuwa napenda sana kununua pale vifaa vya ujenzi. Sasa nikazunguka nyuma. Sasa nilipozunguka nyuma mahali ambapo kuna toilet, nikakosea, nikapitia sehemu nyingine, nikakuta shimo limejaa damu. Nikawauliza, mbona nimekuta damu? Wakasema, sisi hapa kila asubuhi lazima ngamia achinjwe, na nyama hizo zinagawiwa wafanyakazi wote. Nyama hizo zikiwa nyingi kwa wafanyakazi zinapelekwa mtaani, misikitini huko, wanapewa, wanasema ngamia akachinjwa, suna. Bwana Yesu asifiwe. Kiwanda hicho hakijawahi kufilisika, mali zimejaa mpaka yadi zimekuwa ndogo. Kwa hiyo kuna siri za matajiri wengi wanaozingatia madhabahu zao na masharti ya sadaka wanazotakiwa kutoa. Sisi hapa ukija unaweka shilingi 2,000, 1,000. Haleluya, Bwana ameniona. Yaani mwaka huu utatoboa, na leo madhabahu imevunjika. Wenzio hawanaga hizo, wameisha kuwa na moyo mkuu wa kusimamia jambo lao, na ndio maana leo nimesema hivi, navunja ukimya. Navunja nini? Na wewe vunja ukimya. Biblia inasema wakali ndio watamiliki nini? Mali. Ukiwa goigoi huwezi kulinda mali zako, zitaisha. Lakini unazilinda kwa namna gani? Unapataje kinga hiyo? Wenzetu hawalalagi, wanalala.
Ili mradi mimi nimetoa sadaka yangu pale na nimekubali masharti ya Mungu. Na akitoka hapo anamiliki kweli fedha. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Biblia inasema, je, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Kuujali wokovu mkuu namna hii si kufunga wala sio kuomba tu. Kujali ni maungamo aliyofanya Kristo, na sisi tunatakiwa kuyajali maungamo hayo. Kama Kristo yeye alijitoa maisha yake kwa ajili yetu sisi, tunawezaje kujitoa na sisi kama alivyojitoa Yesu kwa ajili ya familia yetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya taifa letu? Mafanikio hayaji kisa unaomba, yanakuja kwa sababu unajua kanuni zinazotawala madhabahu na siri zilizoko kwenye madhabahu hiyo lazima uzijue. Usilete moto wa kigeni kwenye madhabahu na usitoe sadaka kilema. Ayayayaya, mjajua bado. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wenzetu wanazingatia. Wangapi waliowahi kufika baa? Wewe si ndio ulikuwa mpigaji? Wangapi wanaenda hata baa sasa hivi? Mimi naenda. Mimi na wewe sawa, usiende, maanake ukienda utavutwa, kwa sababu ulikuwa mlevi. Unaweza ukakutana na walevi wenzio wa zamani ukaambia kaa chini ukala ukapewa. Lakini mimi naenda. Ninapoenda kuna kitu najifunza. Wale ndugu wana umoja ni hatari. Wana nini? Walevi. Jana nilikuwa naongea na kijana mmoja yuko Dar. Akaniambia hivi, binti yako ameacha kazi kwako, lakini sijapendezwa. Ameondoka kwangu bila kuaga na amekuja amechukua mizigo yake. Nasikia wanamuonaona kule mtaani. Akaniuliza, hivi baba, inawezekana sasa hivi injili yako imebadilika? Nikamwambia hamna, ngoja nifanyie kazi. Akaniambia, sisi walevi hatumwachaji mlevi baa. Kama baa inafungwa lazima tumtoe, tumpeleke mpaka nyumbani, tumfikishe, ili akipatwa na janga wasije wakasema walimuua huyu. Hamjaelewa bado. Kwa hiyo ibada wanapomaliza kufanya lazima wahakikishe kila mtu anafika nyumbani. Hamjaelewa bado. Mmeelewa? Mmeelewa? Walevi hawaachani mpaka baa zinafungwa, wanapelekana mpaka nyumbani, na wanafika wanamkabidhi kwa mke wake, jamani, tumemfikisha huyu mtu, tunaondoka. Na wanapigiana simu, kaamka hajaamka? Ameamka. Haya basi, kesho jioni tukitoka kazini twende, leo tunakutana baa fulani. Wanaenda kufanya ibada kwenye madhabahu yao ya ulevi. Bwana Yesu asifiwe. Hawakati tamaa, hawavunjiki moyo, hata kama pombe zitaisha, watamwambia mwenye baa leta, mpaka mwenye baa atatafuta kwa wenzake azilete, ili masaa yao ya ibada mpaka yatimie. Mkristo akikaa kanisani kila saa anaangalia saa, akili yote iko kwenye udaga ameacha nyumbani, kuna kiporo kilibaki, kuna shilingi 2000 hajaenda kudai kwa jirani yake, anawahi kabla hajafunga. Yuko hapa lakini nafsi yake iko hapa. Wenzako wanahamishaga kila kitu, wanahamisha. Pale nyumbani kwangu nilipokuwa nimejenga Mikocheni pale kwa Mwinyi au kwa Mwalimu jirani nilikuwa naishi, kulikuwa na kijana mmoja tajiri sana Mchaga, kwa amejenga ghorofa na miaka kama 26 ameshajenga ghorofa. Sasa kulikuwa kuna mzee mmoja alikuwa ni afisa magereza wa kwanza kipindi kile cha Nyerere, alikuwa amemuoa dada wa nyumbani kule, na yule mama alikuwa askari magereza.
Sasa nikaenda pale jioni, nikawakuta pana mbu wengi eneo lile. Sasa nikawa nauliza, sasa ninyi mbona hamwendagi nyumbani? Wakasema hivi, sisi hapa lazima tulinde familia zetu. Wao wanalala baa pale nje kwenye vigoda zile stuli ndefu na bastora zao. Sasa nikawa najiuliza, wanawezaje kulinda familia wakiwa kwenye ulevi? Hawalali mpaka wote watakapofunga, wanaondoka na bastora zao, wanarudi nyumbani kulala. Wanasema wanalinda familia zao. Unajua, kila madhabahu lazima ikusanyishe watu wanaofanana na tabia zao na imani zao zinazofanana na madhabahu hizo. Hamjaelewa bado. Bwana Yesu asifiwe. Wakaniambia sisi tuko kwenye ulinzi hapa, tunalinda. Sasa nikajiuliza, mlevi anawezaje kulinda? Wao wana imani kwamba wanapokuwa nje ya nyumba wanafanya ulinzi, pamoja na mlinzi yuko kule nyumbani, lakini bado wanaweza wakalinda wakiwa baa, kwa sababu wakija kuvamiwa, si wana bastora, na wakikuona unaelekea nyumbani kwake, si watakupiga risasi, kwa sababu wako nje. Unajua, kila madhabahu ina masharti yake na kanuni zake za kuendesha mfumo wa maisha ya mtu. Sisi madhabahu yetu haina masharti. Sisi madhabahu yetu ni imani kwa mwana wa Mungu, au imani ya mwana wa Mungu ulionayo. Chochote tutakachokuambia ufanye kinachohusiana na neno la Mungu ambacho hakiko nje ya neno la Mungu, tii ufanye. Ukikubali na kutii, unakula mema ya nchi. Umeona, mtu huyu kaandikiwa kutokufanikiwa, na kinachoambiwa ni madhabahu, nchi. Kwa hiyo kuna kelele nyingi za maisha yako zinazozungumza maisha yako wewe, kwa sababu kuna mahali waliambiwa iandikwe historia yako, yaandikwe maisha yako na watoto wako kwamba mtafanikiwa. Leo tunaenda kufuta na kuvunja hayo madhabahu. Siku moja nilikuwa naenda Dar es Salaam majira ya saa 9. Nilikuta chungu pale Old Trafford, pale parking hapa hapa kibarabara kinachotoka parking, nikakuta chungu kinachemka, hakuna jiko chini, lakini kinafuka moto. Nikajua kuna mtu hapa alikuja kuoga au kujifukiza, alipoona gari akakimbia, maana siku na vimiti pale, sio alitumbukia kwenye mtaro. Nimetoka hapo nimefika Kagongwa, Mwakata, ninakaribia kuingia senta ya Mwakata, nakutana na mzee mmoja mwenye umri wa miaka kama 50 hivi, kapaka unga usoni, alafu na hapa kapaka unga, anatembea yani kwa ujasiri kabisa barabarani. Nikasema ala salale, leo mkosi nini huyo? Lakini mimi siamini katika hizo nguvu kwamba ninaweza nikapigwa upofu nikapata ajali. Mimi sikuamini, mimi niliondoka nikasema pote ya pote, mimi naenda, hii madhabahu yao imeenda hiyo. Sasa hebu fikiria matukio yanayofanyika usiku ni mengi, na